Na shirika moja la wakulima humu nchini linalofahamika kama KENAFF sasa linashinikiza serikali kuu kutangaza uvamizi wa nzige kama janga la kitaifa kama njia moja ya kukabiliana na wadudu hao hatari kabla ya uharibifu zaidi unaweza kusababisha baa la njaa nchini.
Wakizungumza katika mkutano wao wa kila mwaka huko Thogoto, eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, maafisa hao walisema kuwa hatua hiyo itawezesha hata mashirika mengine kuingilia kati na kutoa mchango wao kwenye jitihada za kukabiliana na wadudu hao wanaoendelea kusambaa maeneo mengi humu nchini.
Aidha, wanaomba serikali kutekeleza kikamilifu agizo la hivi karibuni la rais la kutaka mkulima humu nchini kulindwa hasa dhidi ya bidhaa nyingi za kilimo ambazo hutoka nje ya nchi na kuchangia pakubwa kusambaratika kwa sekta ya kilimo.
Itatoza faini kidogo kwa wale wangetaka kuleta vitu ambazo sisi tunaweza tengeneza, itozwe hiyo faini ama customs ndio wasiweze kuleta bidhaa zile wakulima wetu wanaweza kuza.
Ukulima ni biashara na bei ni kitu cha muhimu sana wakati unafanya biashara. Kwa hivyo napendekeza kwamba serikali iweke mikakati kwamba kuna a certain minimum pricing yenye najua nikilima nyanya yangu, nikilima kabeji yangu, nikilima cucumber, whatever kenye nalima, najua nitauza bei fulani na bei haitazorota.
Nafikiri kwa BBI mkulima yeyote angesikia atakenda kushuna majani ya chai, akienda kulima mchele, akienda kulima mahindi yake au ngano, atapata minimum return. Kuna pesa imewekwa kiwango fulani na iwe practical, na kuambia wakulima wote watafurahi.